Yawezekana tunaweza tukawa na ujasiri sasa na uwezo wa kusema kwamba ile ndoto ya Baba Levo ya kuwakalisha pamoja Diamond Platnumz pamoja na Harmonize inawezekana ikafifia kwa kiasi kikubwa sana, kama sio kufa kabisa, kwa sababu jambo ambalo limejitokeza leo hii ni jambo ambalo linaonyesha dhahiri kabisa kwamba hawa vijana wawili kuja kukaa tena sehemu moja inaweza kawa ni ngumu kidogo. Kwa nini? Ni kutokana na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akijiona na akijitizama ukilinganisha na mwingine. Tunafahamu kabisa ushindani uliopo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa si ushindani wa kawaida, na bahati mbaya kidogo ni kwamba hawa wote wameshakuwa na mashabiki ambao hawataki kusikia chochote kuhusu watu hawa wawili. Akikaa sehemu yake Diamond Platnumz akiwa na Baba Levo wake, wana namna ambayo wanaweza akazungumza, wana namna ambavyo wanaitumia ili kuwekana sawa. Lakini vivyo hivyo Harmonize na yeye akikaa na Konde Music Worldwide fans wake ama Konde Gang FC, kuna namna ambavyo wanamtazama Diamond Platnumz, kuna namna ambavyo wanamtazama Baba Levo. Recently tuna Mr Pimbi, lakini pia tuna Mwijaku katika upande wa Harmonize, ila kule bado Baba Levo anaendelea kusimamia pamoja na H Baba kwa sasa. Lakini kubwa zaidi ni mara baada ya video ya Commando ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha G-Nako G Warawara mle ndani. I mean, G Warawara amemshirikisha Diamond Platnumz. Kumradhi, hapo naweka rekodi sawa. Wimbo ni wa G-Nako kutoka Weusi Kampuni na amemshirikisha Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi. Sasa ngoma hii imeachiwa juzi kati hapa na imekuwa na mwenendo mzuri kwa sababu tayari audio imefika trending namba 1 na kumshusha Harmonize alipokuwa anafanya trending ama alikuwa ana trend kupitia ngoma yake ya Sijalewa. Lakini video imeachiwa tena leo ambapo ni kipindi hiki hiki ambacho vijana hawa wawili, wasanii hawa wawili ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu, kila mmoja ametoka kubeba tuzo ya heshima kwa nafasi yake. Kwa upande wa Diamond Platnumz alibeba tuzo ya MTV EMA, lakini kwa upande wa Harmonize yeye amebeba tuzo tatu za African Entertainment Awards USA. So ni wazi kabisa kwamba kila mmoja anavimba kwa nafasi yake. Alichokiandika leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio kinachokuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba jitihada ama yale malengo ya Baba Levo kutaka kumshawishi Diamond Platnumz amuite Harmonize wakae pamoja wamalize tofauti zao ndogo ndogo, huku yeye mwenyewe Baba Levo akithibitisha kwamba Harmonize hana tatizo wala hana shida yoyote na Diamond Platnumz, yawezekana ikawa ni ngumu zaidi kwa kipindi hiki. Harmonize hajaficha leo wala hajataka kuweka unafiki wa aina yoyote ile. Amethibitisha moja kati ya kitu ambacho yeye anaamini kimefanywa purposefully ama kimefanywa makusudi kabisa kwa ajili yake. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ameandika vitu vingi sana, lakini moja ni hiki ambacho natamani nikinukuu. Harmonize aliandika hivi: ni vile tu G-Nako Warawara ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamuhusu, wimbo umepostiwa kama tuzo tatu, congrats bro, ila hatujamaliza. Umeona? Anasema ni vile tu G-Nako Warawara ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamuhusu, wimbo umepostiwa kama tuzo tatu, congrats bro, ila hatujamaliza. So hiki ni kitu ambacho kimekuja kutafsiriwa moja kwa moja kwamba Harmonize anakuja kutuaminisha ama anakuja kutuelewesha kwamba kinachoendelea ama kilichoonekana hakina mahusiano yoyote na G-Nako, isipokuwa ni namna ambavyo WCB ama Diamond Platnumz anaamua kufanya ili kumfifisha yeye. Kwa nini amezungumza hivi? Ni kutokana na ukweli kwamba tayari Harmonize anajulikana ama anafahamika kabisa kwamba ana tuzo na anaendelea kufanya promo, lakini pia pongezi zinapostiwa katika page tofauti tofauti, watu wengi wakimpongeza. Sasa hii ameifananisha na namna ambavyo watu kibao wamepostiwa ama na kuipost nyimbo ya G-Nako Warawara akiwa na Diamond Platnumz, lakini namna ambavyo WCB wameipush na kuichukua hii ngoma kwa nguvu kupita kawaida, kitu ambacho binafsi naona ni sahihi sana, kwa sababu media lakini pia wafuasi wa muziki wanatakiwa kuonyesha moyo wa kusapotiana kama ambavyo imeonekana sasa. Lakini nakuja kuweka doa kidogo, kwa sababu ni kipindi ambacho upande wa Konde Music Worldwide na wao pia kwa nafasi yao wanaamini dhahiri kabisa kwamba hii ni mipango mikakati ya kumfifisha Konde Boy, ni mipango mikakati ya kupunguza ile shamla shamla Ya kupunguza lile joto ambalo aidha wangekumbana nalo kutokana na namna ambavyo tuzo imekuwa na nguvu, inaongelewa kila eneo, inaongelewa kila mahali. Sasa kwa tafsiri ambayo ameizungumza bwana Konde Boy, yeye anaamini fika kabisa kwamba kuna namna ambayo inafanyika, kuna namna ambayo G-Nako Warawara anatumika ili aweze kufifisha ile jitihada za Harmonize. Lakini hii pia naweza nikaihusisha na kauli ambayo aliiweka yeye mwenyewe kwamba atakaa on trending namba 1 mpaka mwezi wa kwanza, jambo ambalo watu wengi walisema itakuwa ni gumu kwako Harmonize kwa sababu kuna watu kibao ambao wanaamini na anaweza kaachia ngoma. Tufahamu wazi na tujulishane tu pasipo kuficha kwamba moja kati ya kiwanda ambacho ni cha changamoto kupita kawaida kwa sasa ni kiwanda cha Bongo Flava. Kila mmoja amekuwa akiachia ngoma kila uchao. Sasa kauli ya Harmonize kwamba album yake inatarajiwa kutoka hivi karibuni, lakini mbali na hilo tu pia amesisitiza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe anavizingatia ni kwamba kupitia albamu yake kuna nyimbo kibao ambazo ni almost zote zina video, so ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya akakaa trending namba 1, jambo ambalo Baba Levo yeye mwenyewe alilipinga kwa sababu akamtambulisha na yeye msanii wake wa kike na akaendelea kumfanyia promo. Bahati mbaya kidogo ni kipindi hiki hiki ambacho Simba la Masimba Dangote na yeye amewekeza nguvu kubwa kwa G-Nako Warawara. Bonge moja la project, video imetoka leo, video kali kabisa. Ila swali ni je, ni kweli ni katika ushindani wa kibiashara katika kuzima na kupunguza kelele za Harmonize kupata tuzo tatu mtaani? Hilo ni swali ambalo wewe ndugu mpenzi mtazamaji pale baadaye utaniwekea comment yako. Lakini je, vipi Harmonize kuhisi kwamba Diamond Platnumz kuweka nguvu kubwa sana kuposti nyimbo ya G-Nako Warawara ama kusapoti collaboration ambayo ameifanya na G-Nako Warawara iendane na moja kwa moja na kumpoteza yeye? Unahisi Harmonize anaweza kawa sahihi? Na kama hayuko sahihi, kwa nini? Kwa sababu tunafahamu wazi kabisa kwamba collaboration ya Diamond Platnumz na G-Nako Warawara imeanza kuongelewa muda mrefu sana. Ni kipindi kirefu kila mmoja amekuwa akizungumza na wamekuwa wakiitaja kwamba kuna muda tunatarajia kuachia kolabo mimi na Simba. G-Nako Warawara amekuwa akizungumza hivyo na wadau wengi wa muziki, lakini pia watu ambao wanapenda muziki mzuri wamekuwa wakisubiri kolabo hiyo kwa kipindi kirefu kidogo. So recently tayari imeachiwa, lakini maneno yanaanza tena kwamba ni kama wamempandishia. Usisahau jana tu pia Konde Boy mwenyewe usiku wa kuamkia leo ameachia kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Personal Trainer, na anasema ni moja kati ya nyimbo ambayo inaweza inapatikana kwenye album yake, huku akisisitiza kabisa kwamba wewe kama ni mtoto wa kiume usiruhusu ama usimwache mtoto wa kike akaenda gym peke yake, kwa sababu kama si hivyo ama kama si wewe kuongozana naye, baadaye anaweza akakuona ni wa kawaida na mambo kadha wa kadha. Ni mambo mengi, lakini kiu kubwa ya Baba Levo ni kuwaweka hawa pamoja, na amezungumza Baba Levo, hata ukimuona akiwa anazungumza anaongoa akiwa na uhakika na akisisitiza kabisa. Binafsi namuunga mkono Baba Levo kwa sababu ni kama anaenda kuitengeneza zaidi amani kati ya hawa wawili. Lakini je, wao wenyewe wana utayari wa kuikaribisha ama kuileta karibu hiyo amani yenyewe ambayo mimi na wewe yawezekana tunahitaji kwa hali na mali, kwa sababu tunatamani kushindana na watu wengi kimataifa ambao wao wanaenda as a team, wao wanaenda kama nchi. Je, tutaweza sisi tukiwa wenyewe? Hapo ni maswali ya msingi na muhimu sana ambayo tunatakiwa kujiuliza ili tuweze kusonga mbele. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Maoni yako na ushauri wako ni muhimu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku wote tuna plani ama wote tuna lengo la kujenga. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kutengeneza hili liwe kwenye ubaya kiuhalisia. Sasa ilipofikia ni dhahiri tunaweza tukazungumza kwamba vita ya kiushindani, vita ya kisanaa ama vita ya nani atakuwa nani, nani ni nani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize yawezekana ikawa ni ngumu kupita kawaida kwa sasa, kwa sababu tayari hawa watu wawili kila mmoja ameshajitengenezea territory ya kwake, kila mmoja ameshajitengenezea upande wake ambako anaamini kupitia fan base yake basi anaweza akasimama akasimamisha mji. Lakini si hilo tu, hata pia anaweza akafanya watu wengine waamini kupitia nguvu yake. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo. Hatua TV with you everywhere.